Ongea shida yako.
Nahitaji kurejesha penzi.
Mwanaume gani?
Anaitwa Kazo.
Moyo wa mtu unaweza kubadilishwa au kufikiria cha nyuma, ila kuna gharama. Je, uko tayari?
Ndiyo, nipo tayari.
Jaki. Jaki. Mdogo wangu, hivi unajua unanichanganya. Alafu ninachojiuliza ni ipi sababu inakufanya uwe hivyo? Eti kitu unachotakiwa kujua, wewe ni mzuri na mrembo, hivyo bado una nafasi kubwa ya kupata mwanaume aliye sahihi atakayekupenda kwa dhati kuliko huyo Kazo wako. Maana angekuwa anakupenda asingefanya hiko alichokifanya.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini mdogo wangu. Hivi utaendelea kujitesa mpaka lini? Alafu unavyofikiri mimi napenda kukuona hivyo ulivyo au unavyoteseka.
Sawa dada, nimekuelewa.
Hapo sasa nimefurahi kuliko unavyokaa vile umenyongea nyongea. Acha bwana mdogo wangu.
Karibu shoga yangu.
Shoga yangu kwanza hongera. Umeolewa kwa nyumba nzuri na mwenyewe naona swaba sasa hivi.
Ndio hivyo shoga yangu. Tayari mwenzio nishaingia kwenye ndoa, tayari nishakamilisha nusu ya dini.
Shoga yangu. Kuna siri gani kwenye hiyo ndoa? Maana si wengine bado hatujaolewa mabacha. Ili na sisi tukija kuolewa tujifunze.
Kuna jipya shoga yangu, ni kuvumiliana tu kwenye shida na raha, maisha yaendelee. Hicho tu ndo cha kuzingatia, wala hamna kingine.
Haya bwana, mimi nimekuja tu ili mradi nipajue kwako. Maana tunajua toka umeolewa sijawahi kuja. Alafu hata hivyo kwako kunachanganya sana, nusu nipotee.
Kuna poteza wapi? Na kujua we kichwa chako kigumu toka shule ya msingi.
Kwanza shoga yangu yaache tu, mzito wapi? Kuna changanya huko. Alafu shoga yangu naitoka nimekuja hata juisi.
Shoga yangu wewe naye kwa gubu. Basi sawa, ngoja nikakuletea hiyo juisi.
Dai see, kama ndio hivyo kaka, vita vita mula. Maana leo asubuhi huwezi amini, ni mwana na dadake kanipa mchambo mixa matusi yani.
Da. Huwezi amini ndugu yangu. Mimi mpaka sasa hivi sielewi. Yaani kuna wakati nafikiria bora hata ningemuoa yeye kuliko yule ambaye nilipo naye ndani. Yaani mwanangu sioni matunda yoyote. Zaidi na zaidi naona kuletewa dharau. Alafu dharau zenyewe ni kugongewa.
Da. Ndio hivyo kaka, ishatokea. Hapa kinachotakiwa ni kupambana ili uweze kurudisha heshima kwenye ndoa yako.
Kweli ndugu yangu, ndio hicho ninachokifikiria pia. Maana zile booster za jana zote hakuna hata moja ambayo iliyofanya kazi. Yaani zaidi na zaidi ni kujitia aibu tena.
Du. Ila kaka tusikate tamaa. Uzuri nyama ipo ndani, lazima italiwa tu. Ngoja tuforce plan B.
Mambo shemu.
Poa shemeji yangu. Kwa hiyo Fili, niacha niingie mtaani. Unajua bi mkubwa alinicheki kitambo tu. Acha nikamsikize kwanza.
Kaka. Zingatia mavazi, senda hivyo kwa bi mkubwa.
Baridi swaza ni mwanangu. Poa shemba dawa.
Jackie. Ndio nini umefanya sasa? Wote tumekubaliana tunakutana pale. Umenipigia simu kwamba una huzuni. Sijakukuta. Unamaanisha kitu gani? Shoga yangu, kwenye mapenzi hutaki kuonesha udhaifu. Kwenye mapenzi unatakiwa kuonesha ujasiri. Kwa sababu hata wanaume wenyewe wanapenda wanawake wajasiri. Hivyo sioni sababu ya wewe inakufanya kukaa hapo na kuanza kulialia. Unachotakiwa kufanya ni maamuzi, na sio maamuzi tu, ni maamuzi magumu. Maana kwenye uhitaji wa kitu usifikirie majuto.
Ni kweli shoga, na nina mipango yangu tayari naifanya.
Mipango? Mipango ipi? Wakati nakuona upo unalialia tu. Sasa sikia, mimi nimekuja na wazo hapa. Na wazo lenyewe ni kwenda kwa mwanamke wake Kazo, tukamdunde. Mimi najua tu after kupokea kichapo hataomba talaka kwa mikono yake mwenyewe, na wewe ndio utaingia mjengoni.
Hivi inaweza kusaidia kweli?
Lazima kusikilize. Kama nilivyokuambia, wanaume wanapenda wanawake majasiri, na sasa hivi ndio wakati wako kuonesha ujasiri ili uwe na Kazo.
Mume wangu, sio kama nilikuwa sitaki kupokea simu, nilikuwa nafanya usafi nyumbani, ila usijali, ndio nishakuja chimama wako.
Au sio? Hivyo unajua unaniwezea?
Amna bwana Mai. Alafu mbona simu zilikuwa nyingi? Kuna nini kwani?
Nimekuletea zawadi.
Zawadi? Zawadi gani? Na zawadi yenyewe iko wapi?
Ipo ndani. Nenda kachukue.
Ipo kweli? Maana mjanja mjanja wewe, ukikukaba tu ukosi sababu.
Amna, ipo kweli. Wewe nenda kaiangalie. Nenda.
Nani, nani, nani? Niliuliza kila usiku, machozi yakinitiririka kimya.
Hivi we mtoto una shida gani? Yaani badala ukakae na mkeo, hasa katika hichi kipindi cha saba ya ndoa, una kazi ya kuzurura tu. Una nini lakini? Nimekutafutia mtoto mweupe, mtoto mzuri, mtoto kanyooka. Wewe una kazi ya kumwacha na kwenda kuzurura.
Kiukweli mama, mimi ndoa sielewi. Yaani sielewi, sielewi, sielewi kabisa. Maana inafikia stage sioni hata thamani ya kuoa. Nini maana ya kuoa? Sielewi bado.
Hivi unajielewa? Au unakifikiria hicho unachokiongea? Au unalopoka lopoka tu bila kufikiria?
Mama, ninachokisema nakijua na sio kama nalopoka. Yaani tangia niingie katika hii ndoa kuna mabadiliko ambayo nipo nayo sasa hivi. Na tangia mwanzo sikuwahi kuwa na haya mabadiliko. Na mimi mwenyewe pia najifahamu vizuri, nipo vizuri mwanao.
Mabadiliko? Na hayo mabadiliko ni mabadiliko gani?
Jackie, umekuja kufuata nini hapa? Na ni nani ambaye amekuruhusu kuingia humu ndani?
Kwa hiyo unaogopa, si ndio? Yaani unamaanisha unaogopa hicho kijana mke chako kisijue kama nimekuja hapa?
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Na pia ileti picha nzuri wewe kuwepo hapa. Tambua fika mimi nimeshaoa. Unawezaje kuingia mpaka ndani kwangu?
Hivi unajua ni jinsi gani ninavyoumia ukiongea huo upuuzi? Sasa unachotakiwa kujua, nipo hapa kwa ajili ya kupata majibu ya maumivu yangu. Na kama huna majibu, basi nitafanya kile ambacho kimenileta.
Majibu? Majibu yapi sasa Jaki? Na kati kama kitu kimeshatokea, alafu unasema unataka ufanye kitu ambacho kilichokuleta. Ni kitu gani hicho Jaki? Jaki, mbona kisu tena? Unataka kufanya nini? Eh?
Siwezi kuendelea kuvumilia haya maumivu. Ni bora tukose wote.